Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi alladhi khalaqana wa awjadana wa ja'alana minal muslimin. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu an-nasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Bado darsa letu linaendelea katika Suratul An'am, na leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaondokea katika aya ya 95. Aya ya 95, kauli yake mtukufu subhana inayosema: Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, Inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyiti minal hayyi dhalikumullah fa anna tuufakun. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anatuambia mnasaba wa aya zilizotangulia na aya za darasa letu la leo. Anasema lamma dhakara taala, alipotaja Mola mtukufu subhana katika darsa zilizotangulia amra tauhidi, suala zima la tauhidi ya Allah subhana, wa ardafahu, akalifuatishia suala la tauhidi bitaqriri amri nubuwa, kwa kuthibitisha suala zima la unabii. Dhakara huna, katika darasa letu la leo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja al-adillata dallata ala wujudi al-khaliq, Darasa letu la leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia dalili zinazofahamisha ala wujudi al-khaliqi, kwamba muumbaji yupo. Hivi tunavyoviona yupo aliyeviumba, na huyo ndiyo Allahu Rabbul Alamin. Kwa hivyo Allah Tabaraka wa Taala dhakara huna, anataja katika darasa letu la leo hapa al-adilla, anataja dalili ala wujudi al-khaliqi, kwamba muumbaji aliyeviumba hivi tunavyoviona na vingine ambavyo hatuvioni yupo, lakini wa kamali ilmihi. Vile vile atataja dalili Allah subhana. Kupitia dalili hizo tutafahamu ukamilifu wa uwezo wake Allah subhana. Kupitia dalili atakazozitaja tutafahamu wanadamu juu ya uwezo wake Allah subhana wa hikmatihi, na vile vile tutafahamu kupitia dalili hizo hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Amefanya hivyo kwa nini? Shekhe anatuambia tambihan, amekusudia kutufahamisha Allah na kutuzindua Allah ala anna almaqsuda alasliya, kwamba maksudi ya asli ya msingi innama huwa maarifatu llahi bidhatihi, suala la msingi kabisa ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake. Hilo ndiyo jambo la msingi. Hata alipozungumza Allah katika darasa lililotangulia akasema wama qadarullaha haqqa qadrihi, tafsiri akasema Ibn Abbasi, hawakumjua Mwenyezi Mungu vile inavyostahiki Allah afahamike. Hilo ndiyo tatizo. Kwa hivyo kupitia dalili hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atazitaja hapa zitatufahamisha kwamba muumbaji wa hivi tunavyoviona yupo, lakini zitatufahamisha wa kamali ilmihi, huyo aliyeviumba ilmu yake ni ilmu iliyokamilika, lakini wa kudratihi, dalili hizo zitatufahamisha juu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu usiopimika, wa hikmatihi, na dalili zitatufahamisha juu ya hikma ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini akaumba mbingu? Kwa nini akaumba mchana? Kwa nini akaumba vyakula na kadhalika? Ameyafanya hayo Allah tambihan, kwa ajili ya kuwazindua walimwengu, kuwazindua wanadamu, ala anna almaqsuda alasliya. Hapo kila mmoja apazingatie kwamba almaqsuda alasliya, makusudi ya msingi yaliyokusudiwa, innama huwa maarifatullahi bidhatihi. Hayo ndiyo makusudi yaliyokusudiwa, kwamba watu wamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake Subhanahu wa Ta'ala, wa sifatihi, na wamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake Allah Subhana, wa af'alihi, na wamfahamu Allah Subhana kupitia vitendo vyake alivyovifanya. Kwa hivyo afahamike Allah dhatihi, dhati yake, afahamike Allah bisifatihi, kwa sifa zake Allah, wa af'alihi, na vitendo vyake. Ndiyo akasema Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, Dalili ya kwanza, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, faliqul habbi, yeye ndiyo anayezipasua tembe tembe baada ya sisi kuzipanda katika ardhi. Vile vyakula vya tembe tembe, mpunga, maharagwe na kadhalika, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayezipasua zile, ukatoka mche badala ya kuwa ilikuwa tembe tembe, ukatoka ujiti, yakatoka majani, na baadaye zikaja zikazaliwa tena tembe tembe. Yale usifikiri yanafanyika kinecha, yuko Bwana anayeyafanya yale. Sasa kama hujamjua, ndiyo yeye anajitangaza kupitia Qur'ani yake. Inna Allaha, hakika ya Allah jalla jalalu, faliqul habbi, yeye ndiyo anayezipasua tembe tembe, wanawa, na yeye ndiyo anayezipasua kokwa zikaweza kuotesha mti, kama vile kokwa za mafenesi, kokwa za tende na kokwa za miembe na kadhalika. Ukiona ule mche umekuja juu, elewa uko aliyeufanya uchipue, naye si mwingine ni Allah, ndiyo aliyeuruhusu na kuamrisha sasa utoke mche ule uje katika uwanja wa ardhi. Si mwingine aliyeyafanya hayo isipokuwa Allahu Rabbul Alamina. Tayib, yukhrijul hayya minal mayyiti, miongoni mwa dalili za uwezo wake, yeye anakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Anakitoa kiumbe hai minal mayiti, kutokana na kiumbe kilichokufa. Lakini wa mukhrijul mayiti, na yeye anamtoa mfu, yani anamtoa kiumbe mfu minal hayyi, kutokana na kiumbe kilicho hai. Dhalikumullahu, anayoyafanya hayo kwenu, huyo ndiyo Allah anayestahiki kuabudiwa, na huyo ndiyo Allah aliyopeleka mitume, na huyo ndiyo Allah aliyeteremsha vitabu. Dhalikumullah, huyo kwenu ni Allah. Fa anna tuufakun, baada ya ukweli huu, baada ya dalili hizi, baada ya uwazi huu, fa anna tuufakun, wapi munakwenda tena kupeleka twaa na unyenyekevu mukamuacha Allah subhana aliyeyafanya mambo haya makubwa na matukufu? Au ni Mungu gani ukimuacha Allah subhana kwa madai yenu aliyekuwa na uwezo wa kuzipasua tembetembe na kukitoa kilicho hai kutoka kwa kifu, au kukitoa kifu kutoka kwa kilicho hai? Fa anna tusrafun, inakuwaje tena mnawekwa mbali na twaa ya Mwenyezi Mungu, alafu mtu atoke hapo aende ati akabembeleze mambo yake yaende vizuri? Anakwenda kubembeleza wapi? Chini ya kibanda alichojenga mwenyewe, alafu akafunga matambaa mwenyewe na halua na ubani akaenda nao mwenyewe, alafu akawa analalamika pale, tumekuja tusikilizeni, hatuna kikubwa tulichokuja nacho, tumekuja na halua tu, tumekuja na njiwa tu, tumekuja na sukari guru tu, lakini mambo tena yanyoke, mtulie tena. Fa anna tusrafun, huko mnakwendaje?
Dalili ni hizi. Allah subhana ndiyo anatuuliza, fa anna tuufakun, kwa nini munatolewa katika msimamo wa haki na wasawasawa? Tayib, at-tafsir, shekhe anatuambia ada al-kalamu, maneno yamerejea, ila al-ihtijaji, maneno yamerejea katika kujenga hoja, ala almushrikina, hoja dhidi ya washirikina, biajaibi sun'i, kwa mambo haya ya ajabu ya utengenezaji wake Allah, wala taifi tadbiri, na maendesho yake Allah ya ndani kabisa. Faqala subhanahu, ndipo akasema Bwana aliyetakasika hana mshirika, inna Allaha, hakika ya Allah subhana, faliqul habbi wan nawa, yeye ndiyo anayezipasua tembe tembe zikafika kuota, anafanya hayo ni Allah. Wanawa, yeye ndiyo anayezipasua kokwa zikafika kuota, ni yeye Allahu subhana. Ayufliqul habba, anazipasua tembe, tahta al-ardhi, yanafanyika hayo chini ya ardhi wakati mbegu zimefukiwa, likhuruji nabati minha, ili ipate kutoka mimea katika ile tembe. Wayufalliku nawa, lakini pia yeye ndiyo anayeipasua kokwa, likhuruji shajari, ili upate kuota mti, minha, kutoka katika ile kokwa. Qala al-Qurtubi, katika tafsiri ya aya hii Imamu al-Qurtubi anatafsiri kwa kusema ayashuqu nawa almaitata, Allah anaipasua kokwa iliyokufa. Ikisha kupasuliwa kokwa hiyo, fayukhriju minha waraqan akhdara, kutokana na kokwa iliyokauka na kufa, hatimaye unatoka mti wenye majani kibichi. Wakadhalika alhabba, na hivyo hivyo tembe tembe. Allah anasema yukhrijul hayya minal mayyiti, kwa uwezo wake Allah ni yeye ambaye anakitoa kiumbe hai kutoka kwa kiumbe kilichokufa. Wa mukhrijul mayyiti minal hayyi, na yeye kwa uwezo wake ndiyo anakitoa kiumbe kifu kutoka katika kiumbe kilicho hai. Ai yukhriju nabati al-ghadhi tara, anatoa yukhriju, anatoa nabati, mimea, alghadhi tara, iliyo mibichi, min alhabbi lyabisi, kutoka katika tembe iliyokuwa imekauka. Kadhalika wa yukhriju alhabba alyabisa, anakuja kuitoa tembe iliyokauka. Mpunga ukikomaa, muhindi ukikomaa, unakuwa umekauka, anautoa wapi? Minan nabati alhayyi nami, kutoka katika mmea uliokuwa mbichi ambao ulikuwa unakuwa. Anasema haya Mwenyezi Mungu hayafanyiki kwa njia ya necha, bali ni yeye Allah anayoisimamia. Wa an Ibni Abbasi, Ibni Abbasi akasema yukhrijul mu'mina, huyu aliyoitwa yuko hai ni muumini huyu, minal kafir, kutoka kwa kafiri. Kafiri amekufa, muumini yuko hai. Kwa hivyo kwa uwezo wake Allah, usishangae kafiri kumzaa mtu aliyo muumini. Hilo sio jambo la ajabu.
Uhai wenyewe wakati mwingine ni huo. Ibn Abbasi anatusomesha yukhrijul mu'mina minal kafir wal kafira minal mu'min, na wakati mwingine anamtoa kafiri kutoka kwa mu'min. Haya anayaweza Mwenyezi Mungu. Wa ala hadha falhayu walmayitu, kwa tafsiri ya Ibn Abbasi, aliye hai na aliyokufa, yametumika maneno haya hapa istiara, yakiwa yameazimwa anil mu'mini wal kafir, anakusudiwa muumini na kafiri. Muumini yuko hai, kafiri amekufa. Ndiyo katika surati Yasin anapomkabidhi Mola wetu Nabii Muhammadi Qur'ani, akamwambia litundhira man kana hayya, na kukabidhi Qur'ani ukawahofishe walio hai, ndio wanaoweza kuhofishika. Na walio hai akina nani? Ni waumini. Wayahiqa alqaulu ala alkafirin, na iwe limethibiti tamko la adhabu kwa makafiri, ambao hawa makafiri sura yake kama wamekufa. Lakini ingelikosa kuletwa Qur'ani na mtume, siku ya Kiyama wangelikuwa na hoja hawa. Kwa nini Rabbi unatuadhibu ili hali hukutupelekea mjumbe wa kutufahamisha kuhusu wewe? Hukutuletea kitabu cha muongozo tukakufuata wewe, unatuadhibu vipi? Ndio rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusuli. Mungu kaleta mitume hawa, hataki malalamiko huko usoni tunakokwenda. Manake ulizini hukuambiwa zinaa haramu, ulilewa hukuambiwa ulevi haramu, ulichukua mkopo wa riba hukuambiwa riba haramu, ulikuwa mwanga hukuambiwa uchawi haramu, ulikuwa unakula rushwa hukuambiwa rushwa haramu. Jawabu mtu atakuwa hana. Ndicho alichokitaka Mwenyezi Mungu, asije akashutumiwa kwa kuonekana kama kwamba amewaadhibu watu bila ya kuwapelekea mtume. Ndiyo aya nyingine akasema, anasema subhanahu wa ta'ala kwamba amepeleka mitume, amewapeleka wajumbe ili siku ya Kiyama pasije kuwa na malalamiko yoyote. Kwa sababu gani? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Tunafahamiana? Tayib, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu anawatoa walio hai kutoka kwa wafu, na ana uwezo wa kuwatoa wafu kutoka kwa walio hai. Anasema hivyo subhana, ndiyo yukhrijul hayya minal mayiti wa mukhrijul mayiti minal hayyi. Anayafanya hayo subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyasema maneno haya, dhalikumullah, aya inamalizia kwa kusema kama bado hamkuwa mukimfahamu Mola wenu anayestahiki kuabudiwa na kutiiwa, dhalikumullah, basi huyo ndiyo Mola wenu, huyo ndiyo Mola wenu anayestahiki kuabudiwa. Dhalikumullah, huyo kwenu ndiyo Allah. Fa anna tuufakun, ay dhalikumullahu alkhaliqu, huyo kwenu Allah ndiyo muumbaji, almudabbiru, ndiyo anayesimamia na kuendesha kila kitu. Fakaifa tusrafuna anil haqi, inakuwaje tena munawekwa mbali na ukweli huu, munawekwa mbali na uwazi huu, munawekwa mbali na imani hii.
Baada hadha albayani, baada ya kuja ubainifu kwa kiasi kama hichi, hivi hapo nani tena atakayekosa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Fa anna tuufakun. Faliqul isbahi, Allah tabaraka wa taala faliqul isbahi, ni yeye kwa uwezo wake, ni yeye kwa hikma zake, ni yeye kwa fadhila zake anayeipasua asubuhi, akaondosha usiku, akaondosha kiza, akaleta asubuhi. Usifikiri inakwenda yenyewe hii dunia kine cha necha tu, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faliqul isbahi, yeye ndiyo anayezipasua asubuhi zikapatikana. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayeifanya ije asubuhi. Faliqul isbahi aishaqu dhiyai, ndiyo anayepasua mwangaza ukapatikana. Ala ani dhalami, kutokana na kiza kilichokuwa kimetawala. Wakashifihi, na yeye ndiyo anayeondosha kile kiza. Shaqu dhiyai ani dhalami wakashifuhu, na yeye ndiyo anayekiondosha kiza. Qala Tabariyu, Al-Imamu Tabari anasema shaka umuda subhi, yeye ndiyo anayepasua kama mlingoti vile wa asubuhi, an dhalamati laili, kutoka katika kiza cha usiku, wa sawadihi, na lile giza lake. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo anayeifanya ije asubuhi. Wajaala laila sakana, yeye Allah subhana kwa neema zake kwenu na fadhila zake kwenu ndiyo aliyeufanya usiku uwe wakati wa kupumzika na kukata harakati za maisha yenu ya mchana. Jaala laila sakana ay yaskunu nnasu fihi, ameufanya usiku watu wapumzike, watu watulie, anil harakati, waepukane na masala ya haraka za shughuli huku na kule, wayastarihuna, wapumzike, kama kwamba katika kule kupumzika baada ya harakati za mchana kutwa ni kama kwamba sisi tumepelekwa katika hospitali fulani kufanyiwa checking fulani ya mwili mzima. Ukiamka asubuhi huamki kama vile ulivolala jana. Kama unaangalia mashindano ya magari, wana mizunguko yao wale, wakizunguka kuna mafundi tayari, ile gari inasimama hata kama haijapata tatizo lolote. Wale mafundi huwa wanakaza kaza vyombo ili gari ipate kuwa salama zaidi. Na wewe na mimi, Mungu ameuleta usiku baada ya kazi za mchana. Kama ulibeba zege, kama ulitumia akili, kama ulihangaika kulima, kama ulivunja mawe, ukija ukalala usiku, ukiamka asubuhi unaamka na nguvu mpya, huamki kama ulivyolala. Maana yake tayari umeshapelekwa hospitali ya Allah kwenda kufanyiwa nini? Checking ya kila siku. Kuna watu hufanya checking ya kila wiki, kuna watu hufanya checking ya kila mwezi, wengine miezi 6, wengine kila mwaka wanaruka wanakwenda kwenye hospitali wanazoamini kwamba madaktari wake wako katika kiwango bora zaidi. Basi Mwenyezi Mungu ameweka checking ya kila baada ya masaa 12, lazima kwanza uende checking, na unafanyiwa checking vizuri. Ukiamka asubuhi huamki kama ulivolala, ulivyobeba zege jana. Tuko pamoja eh? Fadhilullahi hizo. Faliqul isbahi wajaala al-laila sakana, amefanya usiku uwe wakati wa kutulia. Ayaskunu nnasu fihi anil harakati, watulizane watu kutokana na harakati mbalimbali za maisha ili wapate kupumzika. Anil harakati, wapumzike. Anasema hivyo Mfasiri anatuambia yaskunu nnasu fihi anil harakati wayastarihuna washamsa walqamara, kwa maana wajaala llaila sakana wajaala shamsa walqamara husbana, akaufanya usiku shamsa akalifanya jua, walqamara akaufanya mwezi husbana, vikawa vinatembea kwa hisabu maalum, sio vinakwenda bila ya utaratibu, vinakwenda kwa hisabu maalum. Husbana, husbana, vinatembea kwa hisabu maalum, ai bihisabin daqiqin, kwa hisabu ya ndani kabisa, yataallaqu bihi, kwa hisabu hiyo ambayo Mungu ameiweka katika mzunguko wa jua na mwezi, hisabu hiyo ambayo Allah ameiweka katika mzunguko wa mwezi, yataallaqu bihi masalihul ibadi, ndiyo maslahi ya viumbe yanafungamana na hisabu hizo zilizofungamanishwa na mzunguko wa jua na mwezi. Watu wanalima, watu wanajenga, watu wanafanyaje kwa kupitia mzunguko huo wa jua na mwezi. Masalihul ibadi wa yu'rafu bihima, na panajulikanwa kupitia jua na mwezi hisabul azmani, panajulikana hisabu za zama, lakini sio zama peke yake. Panajulikana hisabu za zama na panajulikana hisabu za usiku na mchana. Hisabu za usiku na mchana zinajulikana kupitia jua na mwezi. Tayib, wanasema baadhi ya wafasiri, Allah tabaraka wa taala jaala shamsa wal qamara husbana wa dhalika fadlun min Allahi adhim. Hizo ni fadhila zinazotoka kwa Allah, fadhila kubwa kabisa. Fa inna hajata nnasi, kwa sababu mahitaji ya watu ila maarifati hisabil awqati, mahitaji ya watu yanahitajia kujua hisabu za nyakati, liibadatihim, kwanza kwa ajili ya ibada zao, wa muamalatihim, na miamala yao, wa muamalatihim, na miamala yao, watawarikhihim, na tarehe zao, la takhfa ala ahadin minhum, haifichikani kwa mtu yoyote umuhimu wa vitu hivyo vilivyotajwa. Kujua nyakati za ibada, kujua nyakati za miamala yetu, kujua nyakati za tarehe. Wa ulamaul falaki, na wanawazuoni wa jiografia wanasemaje?
Muttafiquna, wamekubaliana, ala anna lil ardi harakataini, kwamba hii ardhi kama ina mizunguko miwili, mizunguko miwili. Harakatun tatimu fi 24 saa, mzunguko mmoja unakamilika kwa masaa 24. Wa alaiha, na kupitia mzunguko huo, madaru hisabil ayyam, ndiyo mzunguko wa hisabu ya masiku. Wa harakatun, na kuna mzunguko mwingine, tatimu fi sanatin, unakamilika kwa mwaka mmoja. Wabiha yakunu ikhtilafu lfusul, na kupitia mzunguko huo ndio panapatikana ikhtilafu za vipindi. Sasa hivi ni kiangazi, sasa hivi ni hivi. Wa alaiha madaru hisabi sana, na kupitia mzunguko huo ndio tunapata hisabu, huu mwaka umemaliza, huu mwaka mwingine unaingia. Kwa hivyo Allah subhana anatuambia washamsa, yani wajaala shamsa walqamara husbana, vinatembea hivi kwa hisabu maalum. Anatusomesha Allah subhana dhalika, huko kutembea kwa hisabu maalumu, taqdirul azizil alim, ni bajeti na makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Al-Aziz, mwenye nguvu za kushinda, Al-Alim, aliye mjuzi, anayejua maslahi ya viumbe aliyowaweka katika ardhi, viumbe aliyowaweka chini ya mbingu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekadiria hivyo kwa ilmu maalum. Katika Suratul Qamari Allah anasema inna, hakika yetu sisi, Allah anasema kulla shay'in, kila kitu, khalaqnahu biqadarin, tumekiumba kwa kadari na bajeti maalum. Katika nguzo sita za imani, moja ya nguzo hizo antuumina bilqadari, kuamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anatuambia washamsa walqamara husbana dhalika taqdirul azizil alim, hilo linafanyika kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana mwenye sifa za kushinda, al-alim. Ay dhalika taisiru tasyiru bilhisabi, kuendeshwa huko kwa hisabu almaalumi, inayojulikanwa, taqdiru lghalibi lqahar, ni makadirio ya alghalib, Bwana mwenye sifa za kushinda, alqahar, mtenza nguvu, alladhi, Bwana ambaye la yastaasi alaihi shay'un, hakuna kinachoweza kukataa amri yake Allah subhana katika viumbe hivyo, hakuna. Alalim, yeye Allah ni mjuzi bimasalihi khalqihi, yale yaliyo na maslahi kwa viumbe wake Mwenyezi Mungu anayajua, na kwa maana hiyo amewawekea. Watadibirihim, na maendesho yao Allah anayajua, awaendeshe kwa maendesho gani ili waweze kupata mafanikio. Imekuja katika Suratu Yunus, Jalla Maulana Subhana anasema huwa alladhi, yeye ni Bwana ambaye jaala shamsa dhiyaa, amelifanya jua liwe likitoa mwangaza. Jaala shamsa dhiyaa wal qamara, akaufanya mwezi nuran, uwe ukitoa nuru. Waqaddarahu, mwezi akaukadiria Allah manazila, ameukadiria vituo. Kwa madhumuni gani? Litaalamu, Ili nyinyi wanadamu muweze kujua adada sinina wal hisab, mufike mahala mujue idadi ya miaka. Leo mimi nimetimiza miaka mingapi toka alipokufa baba, huu mwaka wa ngapi? Tuweze kujua. Hatuwezi kujua hilo isipokuwa ni kwa kupitia jua na mwezi, mzunguko wake. Tunakwenda pamoja eh? Ikaja katika Suratul Qasasi, Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min rahmatihi, katika jumla ya rehma zake Allah kwa viumbe wake, jaala lakumul laila, amewajaalieni usiku, wanahara, akawajaalieni kiumbe kinachoitwa mchana, litaskunu fihi, ule wakati wa mchana wa usiku mpate kutulia, mpate kurejesha nguvu, mpate kupumzika. Litaskunu fihi fil laili, lakini walitabtahu min fadhilihi, na wakati wa mchana mwende kazini, mwenye kuvunja mawe aende, mwenye kujenga tofali aende, mwenye kwenda ofisini aende. Litabtahu walitabtahu min fadhilihi wala'allakum tashkurun. Mungu amekuumbieni usiku na mchana ili nyinyi wanadamu mkigundua maslahi na faida inayopatikana kwa uwepo wa usiku na mchana, basi mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa fadhila zake alizowaneemesha. Washamsa walqamara husbana dhalika taqdirul azizil alim. Wa huwa alladhi, na yeye ni Bwana ambaye jaala lakumun nujuma, katika fadhila zake, miongoni mwa dalili zake za kuwa yupo na ndiyo msimamizi, jaala lakumun nujuma, Mungu amewaumbieni nyota, litahtadu biha, ili muweze kuongokea na kufahamu munakoelekea. Mnapokuwa baharini, wasafiri wa vyombo vya bahari huwa wanaongozwa na nyota, ndio wakajua huku kaskazi, huku kusi, huku mashariki, huku magharibi. Lakini hata wanaotembea wakati wa usiku, hasa katika safari za majangwani ambako si rahisi kuweza kuona huu upande gani, wanaongozwa na nyota. Kwa hivyo Allah aliandaa mazingira ya kumleta mwanadamu katika dunia kabla ya mwanadamu kuja duniani. Ndio maana Mungu akasema wa khalaqa lakum, amewaumbieni nyinyi wanadamu ma fil ardhi jamia, vilivyopo katika ardhi vote vikutumikieni nyinyi. Khalaqa lakum. Tayib, kama kwamba kama si sisi Mwenyezi Mungu asingeliviumba viumbe hivyo. Haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu ya hikma, kama kwamba kukosa sisi viumbe hivyo asingeliviumba Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhana alikuwa anataka kutuumba wanadamu alafu aje kutuweka katika dunia, kabla ya kutuleta aliandaa mazingira ya kukaa binadamu. Sawa? Wakati mwingine mahala kama hapa unaweza ukatoa somo hata kwa manispaa unapoamua kuchukua eneo kwa mfano la wafanya biashara ndogo ndogo, hapa tunakuhamisheni, msiwahamishe kwanza kabla ya kule mnakotaka kuwapeleka, kuwawekea miundombinu kama vile vyoo, barabara zifikike, mazingira yawe salama, ndio waletwe hao wanaohamishwa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine. Hivi ndivyo anavyotusomesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huo ndio uongozi bora.
Umefahamu eh? Huo ndio uongozi bora. Huwezi kuwachukua watu ukawapeleka jangwani. Mungu aliandaa kwanza mazingira ya sisi kuja hapa duniani, vyote hivi kaviweka kwa maslahi yetu, alafu akamwambia Adam baba yetu na kizazi chake, sasa ihbitu, nendeni duniani, wala msiwe na wasiwasi, imma ya atiyannakum minni huda, na mimi nitakuleteeni katiba sasa ya kuishi katika hiyo dunia. Faman tabia hudaya, atakayefuata katiba yangu alaihim wala hum yahzanun, hawezi kuwa na hofu. Mtu akiishi Kiislamu akaifuata Qur'ani hawezi kuwa na hofu. Mimi ninamuogopa nani wakati mwenzangu Muislamu? Na yeye atamuogopa nani wakati mie Muislamu? Na huyu atamuogopa nani wakati yule Muislamu? Palikuwa hakuna sababu ya kuwa na hofu, lakini leo tunalala na ng'ombe chumbani. Kwa nini? Kwa sababu tumeiacha Qur'ani, ndio maana tunalala na ng'ombe. Ukitaka kuzungumza na mkeo umgoje kwanza ng'ombe alale. Kinyume na hivyo, ikifika kesho asubuhi anaweza akamwambia ng'ombe mwenzie, unajua jana umo ndani. Umefahamu eh? Kwa sababu gani? Tumeiacha Qur'ani. Ng'ombe unalala naye vipi chumbani? Umzoe mavi ng'ombe kama mtoto? Lakini hakuna salama. Ukimwacha nje asubuhi utakuta ngozi tu, mapaja, mikono yote watu washachukua, kwa sababu wameiacha Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana ndio anasema wa huwa alladhi jaala lakumun nujuma, Allah amekuwekeni miundombinu ya nyota, litahtadu biha, ili muweze kuongokea kupitia hizo nyota, fi dhulumati lbarri walbahari, katika viza vya bahari, vya bara nchi kavu, walbahari, na vya baharini. Ay khalaqa lakumun nujuma, Mungu kawaumbia nyota, litahtadu biha, ili muongokee nyota hizo, fi asfarikum, katika safari zenu, fi dhulumati laili, katika viza vya usiku, fil barri, iwe nchi kavu, wal bahari. Anaendelea kututafsiria Shekhe Muhammad Sabun, anasema wa innama mtanna alaihim, hakika si vingine Allah amewaneemesha wanadamu binujumi, kwa kuwawekea nyota, lianna saliki alqafar, yule anayetembea nchi kavu, warakibil bihar, na yule anayesafiri baharini, innama yahtaduna fil laili limaqasidihim biha, hakika si vingine wanafika walikokusudia kwa kupitia hizo nyota. Basi Mungu aliziumba nyota kwanza kabla hajamleta mwanadamu kuishi katika ardhi. Umefahamu? Sasa utakuwa unachekesha wewe ukianza kutupa matumaini, mimi nikipata kitu fulani nitakufanyieni jambo fulani. Mungu hakusema mkifanya jambo fulani, alituwekea kwanza miundombinu. Na wewe kama mwema tupatie kwanza maziwa tunywe, alafu utwambie mkifanya vizuri zaidi, sio tutakunywa maziwa tu na mishkaki ya ndege. Umefahamu bwana eh? Hizi ahadi nyingine hizi bwana, Na we unayehaidiwa kidogo kuwa na, umefahamu eh? Mtu akuahidi atatoka maziwa katika mifereji alafu njoo umuulize wewe, utadonyolewa ndong. Anakuuliza wewe uliwahi kuona maziwa yatoka katika mfereji? Tunakwenda pamoja eh? Allah anatuambia qad fassalna alayati, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumeziweka wazi, tumezipambanua. Qad fassalna alayati, tumeziweka wazi dalili, alayati, dalili nyingi tumeziweka wazi, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua. Mpaka hapo Liqaumin Kweli. Wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumati lbarri wal bahari, sio kad fassalna alayati liqaumin ya'lamun, sio hivyo? Basi itakuwa yangu imetangulia mbele na nyuma. Na ndiyo mimi ninayoisoma, kad fassalna alayati, kwa hakika tumeziweka wazi, tumezipambanua aya zetu kwa nani? Liqaumin ya'lamun, kwa watu wanaojua, watu wanaojua dalili za waziwazi za kumjua Allah ni hizi. Kwa watu wanaojua dalili za waziwazi kwamba Mungu anawapenda waja wake, isipokuwa waja hawataki kuishi anavyotaka Mungu. Liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua wenye akili, basi wanaona kwamba hapana, ama Mwenyezi Mungu alituandalia mazingira ya kuishi. Shafahamu. Alafu kuja kujifanya mtu leo ati awe dereva katika ulimwengu ambao hakuumba yeye, ajue siku kitatokea kimbunga, ajue madagaa baharini yamekwisha, ajue mwaka huu watu hawatavuna. Nani kakwambia unaingia katika masala sio yako? Na Allahu ndio faliqul habbi wan nawa. Liqaumi ya'lamun, ay bayanna ad-dalaila, tumeziweka wazi dalili, ala kudratina, juu ya uwezo wetu, liqaumi yatadabbaruna, kwa wale watu wanaotumia akili, watu wanaozingatia, watagundua adhamatal khaliqi, ukubwa wa muumbaji subhanahu wa ta'ala. Watauona waziwazi kwa neema hizi na dalili hizi, watafikia wajue. Na Mungu amechukua ahadi, anatuambia sanurikum ayatina, wallahi tutawaonyesha dalili zetu, ayatina fil afaqi, katika nyanja mbalimbali, wa fi anfusikum, na tutawaonyesha dalili zetu kwenu nyinyi wenyewe wanadamu, hata yatabayana lakum, mpaka iwe wazi kwenu, annahu lhaqu, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ni wa haki, ni wa kweli, anastahiki apwekeshwe, anastahiki aabudiwe. Dunia kila inavyokwenda inagundua mambo mbalimbali katika dunia. Dunia kila inavyokwenda inamgundua mwanadamu ana hiki, ana kile, ana kile, ana kile. Wa fi anfusikum hata yatabayana, mpaka ikae wazi kwenu, annahu lhaqu, kwamba Mungu ni wa kweli, Mungu ni wa haki, Mungu hana mshirika, Mungu ataleta dalili hizo. Tunakwenda pamoja eh? Kuna mwaka mmoja Mwenyezi Mungu alitutihani ilizama meli pale Kastamwe. Lau ingelizama angalau mbali wa kule Chumbe au katikati hapo, tungelisema kule mpaka kupeleka maboti na nini, umefahamu eh? Ndio maana wale wamefika kufa wale. Lakini Mungu alituambia anapotaka kupitisha lake hakuna anayeweza kuleta kinga na nusura yoyote. Boti ilizama pale chini ya gati, hiyo inakwenda zake, watu wakaondoka pale pale akhera, hali ya kuwa boti tunaiona. Sanurikum ayatina, mfahamu eh? Tayib, qad fassalna alayati liqaumin ya'lamun wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiyo Bwana ambaye anshaakum min nafsin wahida, amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja.
Angalia uwezo wa Allah. Nafsi moja hiyo wamepatikana Wahindi, nafsi moja hiyo wamepatikana Waarabu, nafsi moja hiyo wamepatikana Wachina, nafsi moja hiyo wamepatikana Waafrika, nafsi moja hiyo wamepatikana watu wenye kutofautiana, lakini wote min nafsin wahida. Anshaakum, Allah jalla wa ala amewaumba nyinyi min nafsin wahida, ay khalaqakum wa abdaakum, akakuanzisheni min nafsin wahida, hiya Adamu alayhi salam. Ni Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Tukisoma katika aya nyingine, anshaakum min huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, alafu wabatha minhuma rijalan kathira, ndio rijalan kathira wa nisaa, wattaqullaha, basi muogopeni Allah subhana, muogopeni Allah. Na kumuogopa Allah maana yake kutekeleza amri za Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah. Anshaakum, amewaumba min nafsin wahida famustaqarrun wa mustaudaun. Mwenyezi Mungu anasema hawa viumbe, kuna viumbe ambao wanakuja kukaa katika mafuko ya uzazi ya mama yao, na wale viumbe ambao wanaondoka kutoka katika migongo ya baba zao. Mustaudaun ni ile mbegu ya baba inapokwenda kuungana na mbegu ya mama ikenda kukaa katika fuko la uzazi, ndiyo ikawa mustaqarrun. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Ametuumba sisi kutokana na hizo mbegu, si ndio? Lakini hizi mbegu kila mmoja ana zake. Kwa hivyo kuna mustaudau, mbegu ya mume inayotoka katika mifupa ya mgongo inakwenda kuungana na mbegu ya mama inayotoka katika mifupa ya kifua, alafu inakwenda katika rahim. Hapo Mwenyezi Mungu anatengeneza ujuzi wake hapo, toka inakwenda inakuwa nutfa, inakwenda inakuwa mudhgha, alaka, inatoka alaka inakwenda mudhgha. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema kasauna alidhama thumma baada dhalika wa kasauna alidhama lahma thumma ansha'nahu, anaumbwa umbile jengine kabisa. Mwangalie alikoanzia mwanadamu. Kama ingelikuwa manii umewekewa katika kikombe chako cha chai, ungelitafuta sabuni zote kuikosha manii hiyo kwa uchafu. Lakini leo unakuja kufunga ukanda juu ya kitovu huku, alafu Allahu akbar, Allahu akbar, wala huthamini nani Allahu akbar. Nini wewe? Wewe nani? Wapi ulikuwa? Falyanzuri linsanu mimma khuliq. Hebu akae kwa makini mwanadamu ajiangalie, kwani ameumbwa na nini? Ameumbwa kutokana na maadini gani? Kama anaona haya, Mungu anasema khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraibi innahu ala raj'ihi laqadirun yawma tubla. Iko siku hakuna siri, siri zitakuwa wazi baba. Leo kama unafanya mambo kwa siri, kuna siku utakwenda kuumbuka. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, hakuna nguvu ya kuzuia mia aibu zangu zisiwekwe wazi. Kama ulikuwa unapiga bodi, siku hiyo watu wa dunia wote watakujua we mpiga bodi. Tunafahamiana? Taib, ndiyo famustaqarrun wa mustaudaun. Qala Ibnu Abbasi almustaqarru fil arham, kwa maana ile mbegu kwenda kukaa katika fuko la uzazi. Walmustaudau fil aslabi, ile mbegu inayohama kutoka katika mbegu migongo ya baba.
Ay lakum istiqrar, nyinyi wanadamu munayo makazi, fi arhami ummahatikum, katika mafuko ya uzazi ya mama zenu, wa aslabi abaikum, na migongo ya baba zenu. Qala Ibn Mas'udi mustaqarrun fi rahimi wa mustawda'un fil ardi. Yeye anasema mustaqarru katika fuko la uzazi, mustaudaun kwamba unakwenda zako Mwanakwerekwe bwana. Sie wageni, mustaudau yetu wapi? Mwanakwerekwe, unasogezwa mfupa wa mwenzio na wewe unatengenezewa nafasi yako. Na siku hizi tulivyokuwa hatuna ucha Mungu, hata miaka 10 haifiki ushamaliza hapo ardhini. Zamani ilikuwa mtu haozi kwa miaka 10 7, we ukenda ukamfukua unamkuta vile vile, lakini siku hizi mapembe yenyewe hayo ya kuongeza sifuri hata tukuone hichoyo. Tayib, wa mustaudau maana yake fil ardhi allati tamutu fiha. Allah anarudia tena kusema qad fassalna alayati, kwa hakika tumeziweka wazi na kuzipambanua dalili nyingi sana. Liqaumin, hapa Mwenyezi Mungu anazidisha kidogo, lakini kwa watu yafqahuna, waliokuwa na fiqhi, wenye kujua. Liqaumin yafqahun, fuqahau, anasema hao lazima wajue. Liqaumi yafqahun, ay bayanna alhujaja liqaumi yafqahuna alasrara, kwa wale watu waliokwenda mbali zaidi wakaweza kujua siri, basi dalili hapa ziko wazi. Hiyo daraja nyingine hiyo, sio daraja ya wale wa mwanzo liqaumi yaalamun, ile yaalamuna na yafqahun tofauti. Sawa. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihihu, ushafahamu? Kwa hivyo liqaumi yafqahun, ay yafqahuna alasrara, wanaozitambua siri, wadaqaiqa, na wanaojua mambo ya ndani. Kuna watu Mungu anawapa ilmu almukashafa, ya kuona mambo yasiyoonekana na watu wengine. Shafahamu? Wattaqullaha wa yuallimukumullahu ma lam takunu taalamuna. Anasema muogopeni sana Allah. Ukimuogopa Allah kikweli kweli, kuna mambo Mungu atakufahamisha ambayo hulikuwa uyajui na watu wengine hawayajui. Shafahamu? Kuna watu wanawaambia watoto wao kabisa, anaweza akakaa kitandani mwezi mzima akawauliza siku yake, leo Jumaa ngapi? Leo baba Ijumaa. Basi leo wanangu msiende mbali, alafu mie leo nataka nikogeshwe. Shafahamu? Kifika sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 6 baba, nitieni udhu. Haya, mshanitia udhu, nielekezeni kibla. Anaelekezwa kibla. Haya, hapa sasa naomba msikae karibu na mimi, sitaki zogo lenu. Kaeni kidogo, baadaye nitakuiteni. Mkija tena wenyewe, mboni hajatuita yeye, kashasafiri zamani. Watu hao walikuwepo. Shafahamu? Watu hao walikuwepo, si kwa uchawi, walikuwepo watu hao, walikuwa wanajiandaa kwa safari yao. Alladhina qalu rabbuna Allah, ndio hao. Tayib, liqaumi yafqahun, kwa watu wenye kwenda mbali katika asrar wa daqaiqi. Qala Sawiyu, Imamu Muhammad Sawi anatuambia, abara huna, Mungu amenena hapa yafqahuna, isharatan, anakusudia kuashiria ila anna atwara linsani, ule mzunguko wa mwanadamu, leo manii, kesho tone la damu, hivi na hivi, leo kenda hapa, wa mahtawa alaihi, na mambo ambayo yamekusanyikia mwanadamu, amrun khafiyun, ni jambo ambalo limefichikana. Tatahayaru fihi alalbabu, akili zenyewe Zenyewe zinababaika, hazijui. Mwanadamu leo kapita hapa, katokea hapa, katokea hapa. Sasa wachache sana wanaofikia kuweza kufahamu. Ndio bikhilafi nujumi, kinyume na zile nyota alizosema liqaumi yaalamun, fa amruha dhahirun mushahadun walidha abbara fiha liqaumin yaalamun. Tunakwenda pamoja. Tayib. Subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Bwana ambaye katika dalailu qudratihi, hizo zote ni katika jumla ya dalailu qudratihi. Tunasomeshwa leo dalili za uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasomeshwa dalili za uwezo wake Allah? Tambihan, tunarudi pale tambihan, kwa madhumuni ya kuzinduliwa, ala anna almaqsuda alasliya, kwamba makusudi ya asli ya msingi, innama, hakika si vingine, huwa maarifatullahi bidhatihi, la kwanza kumjua Mwenyezi Mungu dhati yake, wa sifatihi, na kumjua Mwenyezi Mungu kwa sifa zake, wa afalihi, na kumjua Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyake. Kwa hivyo anatuambia Allah, wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Bwana ambaye anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka mawinguni maji. Mvua anaileta yeye Allah, alafu anasema fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, kwa maji hayo hayo ndiyo tukaotesha au tukatoa mimea ya kila aina. Maji ya aina moja ndiyo yanayozalisha shelisheli, ladha yake tofauti na fenesi, ladha yake tofauti na danzi, ladha yake tofauti na doriani. Pamoja na kwamba maji yaliyozalisha ni mamoja. Sawa? Taib. Anzala minas samai maan fa akhrajna bihi, tukaotesha kwa maji hayo nabata kulli shay'in, mimea ya kila kitu. Ay anzala, ameteremsha Allah minas samai almatara, ameteremsha mvua. Fa akhraja bihi, akaotesha kwa maji hayo kullama yambutu minalhububi, kila kinachoota katika tembetembe, walfawakihi, na matunda, wathimari, vile vile matunda, walbuquli, na mboga mboga, walhashaishi, majani, washajari, na miti, yote inaota kwa maji anayoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Abasa, falyanzuril insanu ila taamihi. Ukitaka kumuona Allah, ukitaka kumjua Allah, Mungu anakwambia ebu angalia kwa mazingatio, kukiangalia chakula unachokila. Falyanzuril insanu ila taamihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Ukienda kufukia mbegu zako wewe, ikija mvua ile ardhi inakamatana inakuwa tena ngumu, sio? Uangalie sasa mche wa ufuta uweze kuipasua ardhi. Kama si Mwenyezi Mungu kuutoa mche ule usingeliota. Shafahamu? Kwa sababu ukifukua, ukifukia, ikija nyesha mvua inakamatana tena ile ardhi, sio? Sasa uangalie ufuta mdogo, angalia mawele. Kwa wale wanaoyajua mawele ni mbegu nduchu nduchu sana, eh? Lakini wewe baada ya kunyesha mvua wiki moja ndio unakwenda kuangalia shamba lako, ah, bwana imeota, bwana imeota, imeota, lakini ujui kimepita nini mpaka mche ule wa ufuta ukaukuta uko juu. Anna sababna almaa sabba Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba wa inaban wa qadhiban wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba. Vyote hivyo subhana anasema mataan lakum, kakuumbieni nyinyi hivyo. Hatutaki kushukuru tu, sisi ni wabaya, sisi ni wabaya, hatutaki kumshukuru Allah, hatutaki kutekeleza amri za Allah. Lakini mboni Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sana, ametufadhilisha sana, ametupa hadhi sana, lakini sisi ni wabaya. Alafu tunafanya midudu yetu, tunaharibu, tunavuruga, alafu tuna ile maji, mvua hainyeshi kwa sababu tumekata sana miti. Hapa Unguja kulikuwa na miti gani? Hebu niambie, ilikuwa wapi miti hapa? Kuna msitu wa Jozani. Sie kwetu ule msitu wa Jozani si wanalima akina mama tu na mapanga wenyewe. Ule si msitu eti. Umefahamu? Shahidi Mungu nakwambia, wala sikufichi. Au nikupeleke kwetu kwenye misitu gogo hili. Umefahamu eh? Mvua haiji kwa sababu ya machafu. Yameanzia majumbani mwetu na yametuzunguka kisiwa kizima. Kila unakokwenda. Wakati mwingine sasa hivi ukitaka kutafuta mke bora uhangaike hapa hapa mjini hapa, manake kashazoea yale mabalaa, hawezi kuwa mshamba mshamba, umefahamu? Lakini ukienda huko kijijini unakosema ninakwenda kuchukua mke kijijini, Allahu akbar, anamuona kila siku mzungu anaanika wale samaki waloti wa chumvi wale, wanaitwaje wale, mimi siwajui. Sheikh Salum wanaitwaje wale? Wazungu wanaanika siku hizi pwani huko tele, lakini huko sokoni hawakutwi. Lakini ukienda huko pwani, tele tu wanaanikwa. Tayib, ameteremsha minas samai maa, maji, fa akhrajna bihi, Allah anasema tukaotesha kwa maji hayo nabata kulli shay'in, mimea kila kitu Fa akhrajna minhu, tukatoa kutokana na mimea hiyo khadhra, majani mabichi. Nukhriju bihi, tunatoa katika hayo majani na majiti yake habban mutarakima, tunatoa punje punje zenye kupandana kama vile kole za mitende, kole za minazi, kole za mizabibu, kama mafenesi, ndio mutarakima yamepandana, hili liko juu ya hili. Wa minan nakhli, na katika mitende, min tal'iha, kutokana na zile kole zake, kinwanun, ndiyo dania. Anasema vile vikocha kocha vyake vimesogea, vimeinama kabisa. Dania, kinwanu, vile vikocha vile kama zabibu, kile kikocha chake ndio kinwani. Shafahamu kinwani. Daniatun, vimeinama vimeinama kabisa katika makole yake. Wa jannat, na mabustani, min a'nabin, ya mizabibu, wa zaitun, na mizaituni, wa rumman, na makomamanga. Hii zaituni na rumman ndio mushtabihan wa ghaira mutashabihi mushtabiha, si ndio? Mushtabihan wa ghaira mutashabihin. Rumani hii na zaituna mushtabihan, majani yake yanafanana, wa ghaira, lakini ladha zake ni tofauti, ladha zake ni tofauti. Allah anasema undhuru, wana darsa kaeni muangalie kwa makini. Undhuru maana yake fatadabbaru, zingatieni. Undhuru, ebu angalieni, ila thamarihi, muangalie matunda yake, idha athmar, pale anapotoa hayo matunda, wayanihi, sio na yanapokuwa tena yanaiva. Ai undhuru ayuha nnasu Angalieni enyi watu, nadhara itibarin wastibsarin, na kutaka kuona, ila khuruji hadhihi thimar, katika kutoka haya matunda, min ibtidai khurujiha, toka mwanzo wa kutoka kwake, ila intihai, mpaka mwisho, dhuhuriha wa nadhijiha, na kuiva kwake. Kaifa tantakilu min halin ila halin, vipi yanavyohama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Min launin, kama vile rangi, waraihati, harfu, wasighari, udogo, walkibari, ukubwa. Wataamalu, zingatieni, ibtidaa athamar, pale linapoanza tunda, haithu yakunu baadhuhu murra, wakati mwingine baadhi yake linakuwa la uchungu, wa baadhuhu maliha, wakati mwingine linakuwa tamu, la yuntafau bishaiin minhu, lakini hapanufaikiwi na chochote. Thumma idha ntaha, kisha tunda likikoma likafika mwisho wa nadhija, likaiva, fa innahu yaudu halwa au hulwa, linarudi kuwa tamu, tayiban nafian, lenye manfaa, mustasagha almadhaq, linalika vizuri. Fasubhana alqadir alkhallaqi, ametakasika Bwana Allah jalla waala, mwenye kukadiria kila kitu, alkhallaq, muumba subhana. Inna fi dhalika, tunakamilisha darasa letu kwa leo. Allah anasema katika yote tuliyoyaeleza hapo, la ayatin, ziko dalili nyingi, liqaumi yu'minun, lakini kwa watu walio na imani ndio wanaonufaika na dalili hizi. Wale vichwa maji wale, hata useme nini, wao hawanufaiki kitu. Lakini Allah anatuambia inna fi dhalikum, hakika katika hayo yaliyotajwa, la ayatin, ziko dalili nyingi, liqaumi yu'minun, kwa watu waliokuwa na imani. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, Allahumma inna nas'aluka imanan kamila, Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda, Allahumma ja'alna mutamassikina bikitabika wa muttabi'ina birasulika. Allahumma ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.